Moses alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 28. Alikuwa na umbo la wastani, nywele za rangi ya shaba na macho ya kijani yaliyokuwa yakiangaza kwa busara. Alijua kwamba alikuwa na uwezo wa kifedha mkubwa, lakini alijua pia kwamba wengi wangeweza kumvutia kwa mali yake kuliko kwa utu wake. Hivyo, alijifanya kuwa maskini, aliishi maisha ya chini, akifanya kazi za mikono na kuishi katika nyumba ndogo ya kupanga. Alikuwa akijua kuwa bila shaka, upendo wa kweli ungewahi kumtafuta, lakini alilenga kujiweka mbali na dhihaka na tamaa ya utajiri. Jonia, kwa upande mwingine, alikuwa msichana mrembo na mwenye moyo wa dhati. Alikuwa amekulia katika familia tajiri, lakini alikosa amani ya roho kwa sababu ya kutokuwa na uhakika kuhusu watu aliokutana nao. Alikuwa akichagua kwa makini marafiki na hata wapenzi wake, akiwa na wasiwasi kwamba wengi walikuwa wanatafuta mali na sio upendo wa kweli. Alikuwa akijua kuwa familia yake ilikuwa na hadhi kubwa na baba yake, Mr. Dawson, alikuwa na maoni magumu kuhusu nani anapaswa kuwa mume wa binti yake. Moses alikutana na Jonia katika hafla moja ya kifahari aliyohudhuria kwa bahati mbaya. Alikuwa amepanga tu kwenda kumuona rafiki yake, lakini alipomwona Jonia, alijua kuwa alikuwa ameupata upendo wa kweli. Alijua kuwa alikuwa tayari kumchumbia, lakini alijua pia kwamba kwa sababu ya hali yake ya kifedha, angeweza kudhaniwa kuwa anataka tu kumvutia kwa mali yake. Wakati walivyoendelea kutoka kwa marafiki hadi kuwa wapenzi, Moses alijua alikuwa akijitahidi kumfundisha Jonia kuwa yeye ni mtu wa kawaida. Alijua alivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa Jonia, lakini kila mara alikumbana na vikwazo kutoka kwa familia ya Jonia, hasa baba yake, Mr. Dawson. Mr. Dawson alikuwa mstaafu mwenye mafanikio makubwa, alikuwa na heshima kubwa miongoni mwa watu, lakini alijivunia kuwa na vigezo vikali katika kumchagua mume wa binti yake. "Umevua maskani yako, unadhani kuwa utaweza kuishi na binti yangu?" alisema Mr. Dawson kwa sauti kali, akitabasamu kwa dhihaka. "Wewe si chochote mbele yangu na familia yangu. Huna hadhi ya kumuita mpenzi binti yangu, kama tu unavyoonekana." Jonia aliguswa na maneno haya, lakini alijua alichokuwa akitaka. Alijua kuwa upendo wake kwa Moses ulikuwa wa kweli na hakutaka kuachana naye kwa sababu ya mali au hadhi. "Samahani baba," Jonia alisema kwa sauti ya huzuni. "Moses ni mtu wa dhati. Siwezi kumtupa kwa sababu ya hali yake. Ninampenda." Lakini Mr. Dawson hakuwa tayari kubadilika. Aliendelea kumdharau Moses, akimuita maskini na akidai kuwa alikuwa akijaribu kuingia kwenye familia yao ili kupata faida. Moses alijua kwamba upendo wa kweli ungeweza kuvunja kikwazo hiki, lakini alijua pia kuwa familia ya Jonia ilikuwa na maoni makali na yenye dhihaka. Alijua kuwa bila kuonyesha ukweli wa hali yake ya kifedha, hangeweza kupata nafasi ya kuishi na Jonia. Wakati Moses alijua kuwa upendo wao ulikuwa thabiti, aliendelea kuvumilia. Alikuwa akimpenda Jonia kwa dhati, lakini alikuwa akijua kwamba wazazi wa Jonia hawakumkubali. Alikuwa akijitahidi kumfundisha kwamba hakuna jambo ambalo lingeweza kuwaingiza kati yao. Lakini alikuwa pia akiona huzuni moyoni kutokana na maneno ya baba yake. Muda ulivyoenda, hali ya familia ya Mr. Dawson ilianza kubadilika. Mzee Dawson alikumbwa na ugonjwa wa ghafla na alilazwa hospitalini. Alikuwa na hali mbaya ya afya na alihitaji matibabu ya dharura ambayo yangemgharimu pesa nyingi. Hali hiyo iliwafanya wazazi wa Jonia kuwa na wasiwasi, na Jonia aliona jinsi wazazi wake walivyokuwa wakijitahidi kutafuta pesa za matibabu. Wakati huo, Moses aliguswa na hali ya familia ya Jonia, lakini hakutaka kumwambia Jonia ukweli kuhusu hali yake ya kifedha. Alijua kuwa kama angemwambia, Jonia angedhani alikuwa akitafuta sifa au kumfanya aonekane mzuri. Alijua kuwa familia ya Jonia ingeweza kumtukana zaidi. Lakini Moses alijua kuwa alitaka kusaidia. Aliamua kutoa pesa zote ambazo familia ya Jonia ilihitaji kwa matibabu. Alienda kwa njia ya siri, akiwalipa madaktari na kutatua shida za kifedha. Hakuwahi kusema hili kwa Jonia au kwa familia ya Jonia, na alijua kuwa alifanya hivyo kwa sababu ya upendo wa dhati. Hali ilibadilika pale Mr. Dawson alipona na kugundua kwamba mtu fulani aliyejulikana kwa jina la Moses ndiye aliyepeleka fedha za matibabu bila kujulikana.
Aliguswa na kitendo cha Moses, lakini alikosa kumwelewa kabisa. Aliamua kumwita Moses na kumuuliza moja kwa moja. Unajua Moses, alisema Mr. Dawson kwa sauti yenye uchungu, ninaweza kusema kwamba umeonyesha huruma kwetu. Lakini sitaki kuishi na aibu tena. Siwezi kusema nashukuru kabisa bila kuelewa kile kilichokufanya ulete fedha hizo. Na sasa najua ulikuwa na mali nyingi, lakini ulikuwa umejificha. Kwa hiyo, kwa hakika, unastahili kuwa na binti yangu. Moses aliguswa na maneno ya Mr. Dawson. Aliamini kuwa alikuwa na haki ya kuwa na Jonia kwa sababu ya upendo wa dhati. Alijua kuwa sasa alikuwa ameanza kueleweka, lakini alijua kuwa familia ya Jonia ilikuwa imekuwa ngumu kwake. Jonia alijua kuwa baba yake alikuwa amehamasika na alikuwa anajua ukweli. Aliamua kumfuata Moses na kumwambia, "Umeshinda Moses. Wazazi wangu wamekubali na wewe ni mwanaume wa kweli. Niko tayari kuolewa na wewe." Mwisho wa simulizi, Moses na Jonia walifunga ndoa kwa furaha. Mr. Dawson alijivunia kuona binti yake akiwa na mtu ambaye alijua alikuwa na mapenzi ya dhati. Alijua kuwa upendo wa kweli hauwezi kubadilishwa na mali, na alijirudi kwa makosa aliyoyafanya zamani.